Shirikisho la kimataifa la wafanyikazi wa nyumbani linahimiza serikali kutunga sheria zitakazowakinga wafanyikazi wa nyumbani dhidi ya kudhulumiwa. Shirikisho hilo limedai kuwa wafanyikazi hao wanaachishwa ama wanaachwa kunyanyaswa na waajiri wao, ilhali hao pia huchangia uchumi wa taifa hili.
Many employers in Kenya who do not recognize the work domesticworkers do. We therefore agree to work together with the government and the employers to make sure that all employees, whether formal or informal, are recognized, are above all, appreciated by everybody. Therefore, the Kenya government today, led by His Excellency William Samoei Ruto, we are saying it is important that our Convention 189 is both ratified and integrated to the Constitution of Kenya among any other laws.
Shirikisho la kimataifa la wafanyakazi wa nyumbani linataka serikali kutunga sheria itakayowakinga wafanyakazi wa nyumbani dhidi ya kudhulumiwa. Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu na hospitali Albert Njeru amesema sheria bayana itahakikisha wafanyakazi hao wanafurahia uhuru wa kutangamana na wanaruhusiwa kushiriki katika majadiliano kuhusu mishahara yao.
And therefore, in Africa already, 15 countries are ratified. We believe Kenya is one of the major countries and the forefront in ratifying such conventions. So we are asking the government of Kenya, led by His Excellency, that let us ratify Convention 189 so that you can be proud of being part of the rest of the world, where already over 50 countries out of 102 have already ratified. Why is Kenya lagging behind? We are part and parcel of the international communities. We are well represented by the minister, by the cabinet secretary, Minister of Labor, and there we are, including Federation of Kenya Employers. So we are calling upon the government, let's ratify Convention 189 so that you can be able to address all.
Na bahati mbaya sana au bahati nzuri sana, wengi ni wanawake. Na tukizungumzia swala la migrant domesticworkers, Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo inatoa wafanyakazi wengi sana kwenda katika nchi za Uarabuni. Kenya kituo chake au kituo cha airport yake ni mojawapo ya njia ambayo inapitisha wafanyakazi wengi wa majumbani kutoka Kenya na nchi zote za jirani. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Kenya ijaribu kuwekea kipaumbele hili swala la wafanyakazi wa majumbani katika kuboresha.
Amesema serikali pia ni sharti ihakikishe kuwa ina sera bayana na mataifa ya Ghuba ambayo itahakikisha ulinzi wa wafanyakazi hao na familia zao.
The law of the government needs to come in to give us the best environment so that workers across the country are recognized, the workers, and approached and feeling they are part and parcel of generating of the country GDP. Because we believe while a worker, like any other worker, is capacitated, he is be able to be productive like any other worker. We don't need to demean the domesticworkers. We want to recognize them as workers wherever they are.